Askari ama?
Mimi ni wa media.
Yeah?
Mimi ni Getembe TV.
Eh?
Mimi ni wa Getembe TV. Ambia watu.
Kimelipuka. Peleka huyu hosi.
Oi, mtu anisaidie. Mtu anisaidie.
Bibi ako ndani,
Kuna mtu ndani?
Bibi ako ndani, bibi ya huyo jamaa ako ndani.
Bibi ako ndani?
Eh.
Kuna mtu ndani?
Bibi ako ndani.
Kuna watu ndani?
Bibi. Huyo jamaa ako ndani. Leta gari.
Yakisaidianeni bibi. Bibi ako ndani yakisaidianeni.
Kuna mtu ndani huko?
Wamesema bibi yake ako ndani. Yes.
Aliruka?
Hatujui haki. Ona yule bado ako ndani. Baba, ye. Akisaidieni bibi gaki ye. Utapata watu wa moto wapi?
Mmoja yuwaka yuwaka.
Mama wa baba wamejitolea. Ule jamaa ndiye amesema mama ako ndani na watoto. Saidieni. Aina itasaidia. Huyu sasa ndio mtu. Nani azime stima main? Bibi yake yuko hajatoka. Na watoto. Mzee amesema saidia bibi na watoto. Bibi ako ndani. Yule jamaa amesema nisaidie bibi.
Nani huyo? Ati walikuwa wanachoma cheese. Leo ni soko, mbona hawajafungua?
Vumbi ikatoka, nikakaribia kuamsha watoto. Bibi ako ndani. Hajatolewa.
Sasa hii moshi itakuacha kweli?
Jamaa mwenyewe amesema
Wana ng'ato wang'. Gi dhako be te winjo ni nie iye kanyo.
Na alisema baba yake ako ndani.
At least wanaume wasaidie.
Bibi ako wapi? Alisema ako ndani. Ametoka, nimemuuliza hapa bibi yuko wapi, akasema ako ndani. Hii sijui na anashtukanga.
Amesema saidia bibi yako ndani.
Lakini
Ng'ato wang'. Gi dhako mkure cha nie iye ka.
Haki wanaume leteni maji.
Yule mwenye aliingia na blanketi alienda wapi? Anamtafuta
Ako ndani.
Mama nie iye. Donge winjo nowuok oko to dhako odong' e iye kanyo. Ma jaga gi nyithindo.
Meja wa unde wesa do jotich waka waiko chuo. Cho.
Watu walichomeka. By the time anatoka hajui ni kwake kumeungua. Hiyo mzee amechomeka.
Yaya,
Ilichomeka ndio wanakuja kama vitu zimeisha. Ako kweli? Yeye ndiye alisema. Ndiye alifanya.
Kati valimili bwana wazimamoto watakuja saa ngapi?
Daraja.
Mbona wako chache? Baba nakuja kama vitu vimemalizika.
Inakuja kufanya nini? Inakuja kufanya nini? Inakuja kufanya nini?
Hao watu hawajafanya mchezo, hawajafanya makosa. Hao wanakuja mzuri, waokoe wenye wanachomeka. Hao watu wetu baadaye
Watu wanachomeka bwana, mtu amechomeka mzima anakaa wewe.
Sasa wale wanaenda pale kufanya nini? Kama gari imekuja kuwaokoa wenye wamepata ajali. Hata ile tangulie itaokoa wenye wamepata injury.
Hiyo moshi itaisha hapo bana, mwage maji. Simba anafaa kuwa one time. Hakuna venye gari itakuwa inakuja sasa hivi watu wakishachomeka. Sisi ni Wakenya, lazima tu complain.
Lakini sasa Wakenya bwana wamejaribu kuja mapema bwana.
So basi nimechoma hii nyumba hata sijui nini.
Kwa huyu jamaa amechomeka ambayo ulimuona?
Mimi nimeona nikiwa daraja.
Mimi nilimuona bwana, ngozi yote imetoka bwana, amebaki mzungu bwana.
Nikiwa daraja ndio nauliza huyu jamaa ni nini? Nikasikia kuna nyumba imechomeka huku, ndio nikakujia huku.
Hapa ni daraja mbili ambapo moto umechomeka, mama mmoja mpaka kupoteza maisha.
Hapa huko ni wali kuja ona ndio ukipiga kuna unataka kuangalia hakuna kitu unaona. Sasa hakuna kitu. Ako mbali huwezi kuona ako huko. Hapa hakuna. Hapa hakuna. Tunaona hapa. Security tight. Hii kitu hawa jamaa walianza kuchukua.
Hujamuona?
Nani wananirudisha?
Leo wamejaribu kuja mapema. Wamejaribu kama 20 minutes wamefika.
Leo nayo imejaribu. Na ilikuwa na maji, unajua kitambo ilikuwa naenda kuchukua maji.
Wakati wa Ongwae. Wakati wa Ongwae unapata haina maji.
Lakini gari imesaidia leo.
Imesaidia by the way. Imesaidia.
Panda hizi zingine, panda hizi zingine.
Nikuulize. Ageke maene nini ukuri.
Huyu mama wa hiyo nyumba.
Kati yule mama wa duka. Oh my God.
Huyo wa nguo.
Oh my God.
Unamjua?
Sasa wanaanza kuingia wakienda pale. Haja sina nipajua. Sasa wameweka kwa ile karatasi ikapasuka akaangukia chini.
Aya bagosamba gose omokori egasi ateba, bagosamba chibed bag. Ng'o?
Omo
Kama kingo na gochia bono.
Ulimuona amenyorosha mikono lakini karaa.
Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nilikuwa nikampigia simu, akachukua, akaniambia nakuja, endelea kunini kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi, moto imetokea, but gari ya kuzima moto iko imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto, but ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatukuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was my best customer. Esther, rest in peace. We love you so much.
Sawa.
Mkaji wa Daraja. Mama Esther nilikuwa nampelekea chakula huko. Sasa leo asubuhi nilikuja huko, ila nimefika barabara hivi nikaona bwana yake akipelekwa na pikipiki kwenda juu, nikakijua kwa mama alikufa. Ndio kufika nikasikia ameaga.
Rubale Rubambo, mimi ndio caretaker.
Unaweza tuambia labda moto ulianza saa ngapi?
Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa town. Hiyo kitu chenye kilifanyika pale ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye alikuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba, ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu, ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapa. Hiyo ndio kitu niliona.
So wenye walichomeka walikuwa Nairobi wamekuja asubuhi ama?
Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu wawili.
Wanafanya
Wanatembeanga tu wawili hivyo.
Wamekaa hapa kwa for how long?
Miaka kama 3 sasa.
Labda
Wanafanya biashara gani?
Biashara ya nguo. Hawa ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyuki. Kwa hivyo nawatambua, wanakuanga tu wawili hiyo nyumba na mfanyakazi wao na watoto. Watoto wengi wameenda shule.
Sasa tuseme walikuwa wawili kwa nyumba, mmoja amechomeka akachukuliwa hospitali na mwingine ameaga. So unaweza iweka kwa statement tu sasa hivi.
Ni hivyo tu. Ya mama huyo anaitwa Geti ndio ameaga na baba wa watoto ndio ameenda hospitali.
Fanya interview kidogo.